Kuja jamani, Kristo.
Nitakuita. Eh. Nice mama. Kesho naenda da.
Wewe unaona nyumba yetu inavyofuja,
Yaani achana na makuja mama, nakuja na bagi ya msauzi.
tunalala wima wima tu.
Haya mama. Sasa mimi jamani niwashukuru. Yaani nawashukuruni. Naenda kusoma.
Ngoja nikupe baraka zangu.
Nipe mamangu, nipe.
Mungu akubariki.
Nimesikia Boni amepata kazi. Anafanya kazi pale benki pale Dar.
Wapi? Mbona tangia ameondoka hajatupigia simu wala hata kututafuta, alafu amepata kazi
Ameshapata kazi.
kweli?
Eh, na napajua na ameshaoa tayari.
Wewe unajua nyumbani? Naomba nasi nipeleke nimuone.
Aya, nitakupeleka. Twende mama, nakuelekeza, lakini mimi sifiki, nakuelekeza. Kwake utapitia njia hii hapa, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ambayo ina geti, utakuwa umefika.
Asante.
Haya, mimi nitaishia hapo.
Hodi.
Karibu.
Habari ya leo?
Nzuri bibi, shikamoo.
Marhaba.
Bibi ni nini?
Wadudu, wadudu.
Wadudu gani? Chawa au? Pole bibi, karibu. Nikusaidie nini? Nikusaidie nini bibi?
Nina shida. Namtafuta mtoto wangu, nimeonyeshwa nyumba yake hapa.
Mtoto wako ni nani?
Anaitwa Boni.
Boni?
Ndio.
Mbona mimi simjui?
Uliza, nasikia na mwanamke alafu hajafunga hata ndoa.
Ah.
Uliza ndani hapo.
Haya.
Uliza.
Hodi. Karibu. Sawa mama. Kuna bibi yuko hapa nje anasema ni mama yake Boni.
Bibi karibu.
Asante, ningie.
Mbona unajikuna kulikoni?
Wadudu, wadudu, wadudu.
Wadudu gani hao?
Sijui wanang'ata ng'ata.
Yeye nikusaidie nini?
Namtafuta mtoto wangu naitwa Boni.
Boni?
Ndio.
Boni?
Mume yako wewe nasikia.
Sawa, ndio anaitwa Boni, lakini mbona Aisha niambia kwamba ana wazazi?
Wamekwenda wapi wazazi wake alivyokuambia?
Yeye niambia ashakufa.
Wame pass away.
Mimi sijui kwa kweli.
Ha!
Ngoja kwanza labda nimpigie simu.
Piga mama, piga simu.
Halo mume wangu.
Mama.
Kama uko busy sana na kuomba mara moja nyumbani.
Kuna nini mama? Au ndo tayari tarehe zimefika eh?
Ndio nyumbani.
Haya mama, kuja cha. Hebu kuna harufu nzito hapa mimi nasikia leo.
Mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
Hebu washa pengo. Umama wapi?
Mtoto wangu mimi babako.
Mimi. Mimi mama, ni nani?
Wewe mwanangu.
Huyu ndo mmemkaribisha nani?
Ndiyo, sasa nikwambia kwa mamangu.
Kwa nini msimsikilize nje huko? Kwa nini msimsikilize nje huko?
Hapana, lazima kwanza tumsikilize kwanza.
Hata unamsikiliza nani? Nani? Mimi nilikwambiaje? Wakati tunachumbiana nilisema nini?
Wewe si uliniambia una wazazi?
Hata huyu ni mzazi.
Punguza presha mama.
Tuambie nini? Pole mama. Tuambie nini? Pole jamani.
Kizazi kinachokuja kwamba mnapaswa kujituma wakati mwingine, msifikiri kwamba ni jambo rahisi. Kaeni nyinyi watoto, watoto kaeni. Wamejitoa muda wao na nidhamu na kufanikiwa kukariri baadhi ya maneno kwenye gonjera na igizo, na pamoja na ile sehemu inaitwa nini, shairi lile, yale pale, ule utunzi, mtu akikaa namna hii akitafuta vesi, mapigo yale, sio jambo rahisi rahisi, ni ubunifu, ni inahitaji mtu kujitoa sadaka. Hongereni sana na asanteni kwa kujitoa hivi, ila wafundishe sasa kizazi kinachokuja.
Hayo mambo yanapotea, hayatakuwepo humu. Kwa hao kizazi cha .com ni kiasi ya kurukaruka tu, kuweka CD ile ya kuperform mtu kama anavyo perform hakuna. Tufahamu hivyo, muarithishe vyema. Na nikiwa katika kupongeza, naomba watu mkae tafadhali. Ni nani anayewaita watoto wake?
Kanisa la kusikiliza mafundisho ya Benedikto hata siku moja. Jua lilipoanza kutua alimsihi Benedikto aliondoke wakati wote. Benedikto alisomeza akisema kwamba haifai wamonaki kulala nje.
Haya,
Utume wa uimbaji ni utume bora, ulipata kibali machoni pake Bwana. Utume wa uimbaji ni utume bora, ulipata kibali machoni pake Bwana. Ulibarikiwa kutakaswa na Mungu Mwenyezi. Yeye aliwateua makundi ya malaika ili wamuimbie
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, hatuna la ziada kutoka kanisa la Moyo Safi wa Mama Bikira Maria, parokia ya Sanu. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika ukurasa wetu wa YouTube wa Radio Habari Njema. Tumsifu Yesu Kristo. Tukutakie wakati mwema.